Ilipotokea ile safari, wale wakahitaji watu tutoke Dar es Salaam ili tuende kule tukafanye mdahalo pale Nampula. Na ile story bwana Sule ndo alikuwa kiongozi, Dr. Sule. Sijui umeelewa. Mtu wa kwanza kupigiwa simu alikuwa Dr. Sule. Unajua Sule ana akili sana. Alafu Sule ni Dr. Sule ni kipindi ambacho mtu alikuwa yani anakuelezea kitu mpaka unaona huyu mwanamume anasema kitu. Umeelewa? Anayo iko kitu. Nacho kabisa. Dr. Sule alipopokea simu akanitafuta mimi. Dogo wangu, kuna safari ya kwenda Nampula na safari hiyo tunatakiwa tukafanye debate Nampula. Nikamwambia sawa, ushazungumza nao? Nishazungumza nao. Wale wakafanya mahitaji yote ya kwetu sisi tunayohitaji kwenda. Unanielewa? Yale mahitaji yote yakafanyika yale. Sasa kama kesho kutwa tunataka tuondoke, dokta kapata safari ya kwenda Zanzibar. Umeelewa? Ananiambia mimi, Shafi, chukua gurudumu mdogo wangu, nenda Nampula, niko njiani nakuja. Allahu akbar. Mimi namchukua Hamidu, namchukua na Suleiman Mbogo. Twendeni bwana tukafanya hii kazi Nampula. Tukatoka hapa, dokumenti wale jamaa wakatutumia, tukaenda kulala Newala pale. Tulipolala Newala pale, mimi dokumenti sijazitoa kwenye simu. Hamidu asubuhi tunataka kuondoka tupande bodaboda tuende mpakani, akaniambia Shafi, huko sio kuzuri huko. Na mimi na marafiki zangu wako pale Mtwara, maaskari hivi, wanajeshi. Nilipoambia mimi nakwenda zangu Msumbiji, akaniambia hakikisha una dokumenti zote. Yaani usiende bila dokumenti, kule mahala pamechafuka sana. Nikamwambia hilo halina shaka. Asubuhi Hamidu ananiambia twende kwa stationery tukatoe dokumenti. Tukaenda tukaprint zile tukazitoa. Tukaenda pale Newala tukavuka, tukaingia upande wa pili kule. Tulipoingia upande wa pili ndo ngoma ikaanza kule, kwa sababu tulikuwa na misafu na tulikuwa na Qur'ani na vitabu vya dini. Wale walipoona vile vitabu tu ndo mashaka yakawaingia. Unajua kwa nini yaingia mashaka?
Sijui sasa.
Wanaenda polini kupigana na wale magaidi wanawakuta na Qur'ani.
Okay.
Alafu na nyinyi mmekutwa na Qur'ani, unaonaje hapo? Yaani kiakili ya kibinadamu tu kwamba huwezi kukubaliana nalo hilo jambo.
Sawa sawa.
Kwamba wale wamekutwa na Qur'ani na nyinyi mnakutwa na Qur'ani. Imekuwaje hilo jambo? Tukawaelezea hivi hivi hivi, lakini hapa nitoe somo kidogo. Nitoe somo kwamba Uislamu hauruhusu uuaji wa kiholela. Umeelewa? Uislamu hauruhusu mauaji ya kiholela bila sababu. Hakuna jihadi ambayo mtume aliyopigana akaianzisha yeye. Jihadi zote mtume anazopigana ni jihadi ambazo anakwenda kulipiza kisasi. Hakuna ile ya kuchokoza ugomvi, isipokuwa analipiza kisasi. Na watu wasiogope kusema kwamba Uislamu hakuna jihadi. Jihadi ipo kwenye Uislamu. Umeelewa? Na wala wasiogope kwamba itakuwaje, waeleze tu ukweli wa jihadi ikoje. Hata kwenye vitabu vya Biblia tunaona kina Musa walipigana, kina nani walipigana, Daudi walipigana vita kwa sababu ya kutetea dini, na Uislamu nao ipo. Lakini Uislamu ni dini iliyokamilika kila nyanja. Shule bwana simulizi. Mnapotaka kwenda kupigana na watu ambao labda mmechokozana, Uislamu hautaki kupigania katika miji ya watu, cha kwanza.
Okay.
Umeelewa? Mnachagua jangwani. Mbona utamu wa Uislamu? Mnakwenda jangwani, baina mimi na wewe tukutane jangwani.
Sio vile watu wanachukuaga mabomu wanaenda wanalipua.
Sio dini hiyo, hiyo sio dini hiyo.
Watu wanalipuaga wanasema Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Hiyo sio dini. Twende jangwani. Na uko jangwani tutakapofika, tazama utamu wa Uislamu. Marufuku kuua mwanamke, marufuku kuua mtoto mdogo, marufuku kufukia visima, marufuku kukata mti, marufuku kuua vikongwe. Unaonaje?
Okay. Mimi na maelezo kabisa jinsi nini cha
Kabisa, jinsi ya kufanya tupigane mimi na wewe tunakusudia kupigana, tusiwaingize watu wengine. Akirudi huku mtoto arudi na ushindi, vita nyumbani hakuna.
Unaona wanalipua mabasi.
Sasa hiyo ndo ule sio Uislamu, ule mpango wa watu kutafuta pesa. Ule ni mpango. Mimi naambia sio Uislamu. Uislamu jihadi yake ndiyo hii ya masharti. Sasa leo unakwenda katika mji, unavaa bomu, unajilipua, unaua watoto, unaua wazee, unaua kina mama. Wamekosa nini wale? Hivi ingekuwa sheria ya Kiislamu inaruhusu kuua, tungefanya vitu kama hivi?
Hapana. Hapana.
Sina kukamata simulizi Mkristo na kuua tu.
Yes.
Au nakamata yule ndacha namuua, lakini namlingania. Nampa dawa. Njoo huku pazuri. Sio bwana, we Mkristo njoo huku pazuri. Ndio Uislamu unavyotaka, sio kupigana wala kuuana. Wale bwana, nyuma ya pazia kuna jambo kubwa linaloendelea ambalo halisemwi. Lakini Uislamu kaka uko hivyo, Uislamu uko umekamilika kila idara. Basi tukagonga tukaingia. Wale wakaanza kura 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 kura, wanashangaa zile Qur'ani sasa. Tukapambana tukapambana tukachomoka.
Lakini hapo si mlikuwa mnamaanisha mpakani ambapo sehemu kunakuwa kuna ukaguzi, labda mnavotoka mnakaguliwa na pale sasa mnaingia kwenye nchi ya watu mnakaguliwa.
Tukaguliwa sasa ile nchi nyingine ya wenzetu ya Msumbiji. Kwa Tanzania fresh kabisa.
Sasa si hamjaingilia vichochoro vyovyote.
Hatujaingilia kichochoro chochote, tumepita pale pale na pasipoti zetu.
Na hata hamjapita walikuwa na uwezo wa kusema rudini huko huko.
Wanaweza kusema rudini huko huko.
Okay.
Yaani huko wanakuta pasipoti zetu zimegongwa Tanzania, tuko salama, na wao pale tunawaonyesha kila kitu chetu, dokumenti zetu tunawaonyesha. Basi tumetoka hapo, tulipomalizana nao, wakati tunakwenda sasa kijijini kutafuta gari, ndo mchezo ulipoanza. Wananchi wa pale kwa wamekusanyika sasa kutuambia sisi magaidi.
Wale waliokagua waliwaruhusu.
Tusharuhusiwa hapo. Ngoma ipo kule mbele sasa. Wananchi washaumizwa sana kule. Wanasema nyinyi magaidi, safari mmekuja kwa staili hii. Kwa hiyo kila tunavyojitetea wananchi ndio wanazidi. Mwenye panga, shoka, jembe, nini, kila mtu anakuja. Nikasema hapa ndo mwisho wa maisha yetu. Tukatoka wale mabwana wakaenda wakatuchukua wakatuingiza katika nyumba fulani vindani, tukakaa mule nyumba ya makuti.
Askari sasa walikuja.
Hawajaja askari hapo sasa.
Au wananchi
Raia sasa, afu watu watano ndo wametushika mkono wanatuingiza mule ndani kama wanataka kutuhoji vile. Basi mule tumekaa nje, wanasema watoeni, tunatoa dakika 10 tutapiga moto hiyo nyumba. Si tukiwa ndani mule. Hamidu aliomba maji, bwana nisaidieni maji ya kunywa, kiu kimenibana. Kuna mmoja akasema usiwape maji wanayayuka hao. Kwamba ukitupa maji ya kunywa sisi tutayayuka. Yaani si magaidi kweli kweli tutayayuka. Basi vulumai zinaendelea nje, tukasikia kelele, askari wamekuja. Wale askari wakasema tuacheni sisi hawa, tutaenda kuwafanyia kazi yetu sisi. Wananchi wakasema hapana, sisi tunataka tumalizane nao hapa hapa. Vurugu zilivyoendelea, askari wakafanikiwa kutuchukua wakatupekea na matili pale kituo cha polisi. Pale tulipofika kuna askari mmoja akawa anasema hawa mnataka kuwaonea, dokumenti zote wanazo, wamekosa nini? Tukaekwa chini ya ulinzi saa 4 ya usiku nakumbuka, ikaja defender ya makomando wa kijeshi. Walipofika pale ndo hawa magaidi wanatuita hivyo hivyo, ndo hawa magaidi. Yule askari anasema hawa sio magaidi, hawa magaidi bwana tushaambiwa sisi. Hawaambiliki tena wale jamaa. Basi wakatuingiza kwenye defender zao wakatupiga pingu namna hii. Pingu huku pingu huku, afu kafungua kitambaa kile. Hapo ndani ya masaa 6 tunatafuta gereza la kijeshi la kigaidi Mueda. Barabara ya vumbi, gari zinakwenda kama hazina akili. Sasa ile pingu gari ikitikisika, ile pingu mimi inanibana sana ile. Namwambia yule askari, bwana pingu mimi inaniumiza. Anambia wewe ni mtu wa kufa tu wewe. Wewe mtu wa kufa. Ananiambia hivyo. Binafsi mimi nilishatoa shahada. Nijua hii safari tena haina kurudi tena Tanzania. Wallahi wa billahi nilisema hivyo. Basi tukaenda mpaka gerezani Mueda. Lile gereza ni kubwa hatari. Tunashushwa pale, wamejipanga maaskari mpaka sijui Mtongani kwa maaskari watupu wamejipanga.
wanaogopa magaidi wanaleta
Wanaogopa magaidi wanaletwa. Tunatolewa kwenye pingu, tunatiwa pingu, tunatiwa gerezani na pingu zetu. Tunalala na pingu mule. Sasa wale jamaa waliotupa mwaliko wale wanampula wale sasa. Wakawa wanapiga simu, hawa jamaa mbona hawafiki? Walipopiga kule wakaambiwa jamaa wamepelekwa Mueda. Ikabidi watoke na vibali vyao watutafute Mueda pale. Walipokuja Mueda pale wakati wa ndani siku 2.
wao sasa tena ambao ni wananchi wa mle ndani.
Wao wenyewe waliotufuata sisi wakati wa Msumbiji sasa ambao wametualika sisi. Lakini hatuonani humo gerezani.
Walipotoka wakaenda Mocímboa. Kuna rafiki yetu fulani Muislamu meya pale wa mji wa Mocímboa wa kule kule Msumbiji, akasema hamna shida, ngoja nitoe wanajeshi watatu waende wakajue kuna nini kinaendelea. Wallahi wabillahi watallahi, wale wanajeshi wote walikufa njiani.
Walifia njiani, ajali.
Wamepigwa risasi wote. Hakubaki hata mmoja, wote walikula risasi, hajabaki hata mmoja, wote walikufa.
Ni wanajeshi wa nchi yao.
Wa nchi yao hiyo ambao walikuwa wanakuja kwetu sisi, wakafa wote. Wale jamaa wakaona huu ushakuwa msala, wakarudi zao Nampula kutulia kimya.
Ilikuwa serious.
Wameona sasa ilishakuwa jambo lishakuwa zito. Tumekaa mule ndani, mimi nawaambia wenzangu bwana, ili tulifresh mioyo yetu, tuseme sisi hapa hatutoki, kwamba sisi tumefika, tunasubiria kwenda kufa tu basi. Mkisema hapa tunatoka, mtapatwa na shida sana kuhangaika. Tuseme kwamba sisi tushafika, kwamba maisha yetu Mungu katujalia yameishia hapa, tumuombe tu Mungu atupe pepo. Ndio kilicho niliwaambia wenzangu hivyo, tulifresh mioyo yetu basi. Kwa sababu gani? Una asubuhi ile kuoga ilikuwa ni saa 10 alfajiri, unaenda kujisaidia haja kubwa na bunduki tatu. Huwezi kujisaidia hata siku moja bwana. Mtu kakukalia hapa, umekaa hapa ujisaidie. Bunduki tatu. Wamesimama huku na huku na huku na huku, naenda pale, ukimaliza kukoga unarudishwa tena ndani, mnafungiwa mule. Sijui unanielewa bwana. Mnafungiwa mule. Wakaja watu siku ya kwanza kuja kutuhoji, mimi ndo kama kiongozi nikachukuliwa. Tukaenda kule kuhojiwa. Swali la kwanza, kwa nini mnaingia Msumbiji wakati mnajua kuna vita? Swali la kwanza, kwa nini mnaingia Msumbiji wakati mnajua kuna vita, kuna ugaidi? Mimi nawapa jawabu, anayestahili kujua amani yetu kuingia Msumbiji ni nani? Wanasema ni polisi, usalama wa Msumbiji. Nikatoa dokumenti ya kibali cha polisi wa Msumbiji, kibali hiki hapa, tumeruhusiwa kuingia. Nani kakualikeni? Chama cha Kiislamu. Barua hii hapa ya mwaliko. Nikaongezea na barua ambayo tunataka kwenda kufanyia muhadhara sehemu hii hapa. Barua zote tatu ninazo na zina majina yetu na zina kila kitu. Shida yetu nini? Rudini. Tukarudishwa tena ndani. Wenzangu kina Hamidu nikifika na mboga, hey, vipi? Nawaelekeza tuombe dua. Lakini mi hoja hawa nishawashinda, hawana hoja. Labda tutafutie hoja nyingine, lakini sio hoja hii tena. Hii kila kitu. Siku ya tatu yake wakaja tena. Makomando sijui nani wote kikao tena naye kwa mimi. Mimi nawajibu. Siku ya tatu sasa wanakuja na wajibu vile vile nilivyojibu mwanzo. Sasa hii barua imepatikana vipi? Nikamwambia barua hiyo tumetumiwa kwa njia ya email. Kwa nini shida? Tumetumiwa kwa njia ya email. Sasa shida iliyokuwepo pale sasa, kosa likahama kutoka kwetu sisi. Nani karuhusu hawa kuingia wakati anajua nchi haina amani? Kambele sosola kwetu. Hilo la kwenu wenyewe, tafuta nini wenyewe. Tukarudishwa tena ndani. Kurudishwa ndani mule Tanzania huku wenzetu, wahadhiri wenzetu, watu wakapiga kuhangaika kwa wakubwa nani nani, ikapigwa simu kule kwa balozi wa Msumbiji wa Tanzania. Wale mabwana wakaulizwa, je, kuna watu mmewakamata? Ndio. Mmewakutana nini? Hatujawakutana chochote. Basi sisi tunawaomba mturudishie Tanzania. Siku 30 hizo tushakaa ndani. Tuliyaona tuyasemi. Mtu akitaka kujua naye achukue Qurani na Biblia aende akatangaze dini, atakayompata ndio atajua tulifanywa nini. Lakini mateso makubwa sana kule.
Kwa upande wa chakula, labda siku mlizokuwa mnakaa humo ndani.
Hakuna mahala ambapo tunasema tulikuwa tunakula Msumbiji. Kidogo tulikuwa tunakula vizuri, kwa sababu chakula kilikuwa tunaletewa kwenye yale madude ya kuwekea bunduki, risasi yale, ndio unatiliwa yale chakula mule. Sasa yule jamaa alikuwa tuletea chakula kingi. Yule jamaa tulizoea naye akawa mpaka rafiki yetu yule anayetulinda mule. Na yule jamaa akishaona maaskari wanatoka huko wanakuja na wahi kufunga milango ya geti letu. Tunamuuliza, kwa nini unafunga milango? Akasema wale hawana akili, washavurugwa. Washatoka kupigana huko, washauana uana, akifika hapa wanajua nyinyi magaidi, mtu anaweza kumimina tu risasi hapa. Kwa ndio maana na wao inafunga ile geti. Sawa, tunakula kile chakula chetu tunabakisha na usiku kile chakula.
Tunakula mchana na usiku tunabakisha iko iko tunakula. Mpaka ilifika mahala baada kuona wale kwamba sisi hatuna makosa sana, mimi ndo nilikuwa naenda kuchukua chakula kuwaletea wenzangu. Naenda kule nachukua chakula. Shafi utatoroka? Naambia sitoroki, niende wapi? Naenda nachukua chakula kule nawapelekea, napeleka katika vyumba vyote vile, napita kuwapelekea chakula huku huku. Kuna sehemu chumba kimoja nikakuta Wapemba kama wawili hivi, nikashindwa kuzungumza nao kwa sababu jamaa alikuwa ananifuata kwa ukaribu sana. Nilikuwa nataka kujua wametokea wapi, wamefanya nini, sikuweza kuzungumza nao tena. Kwa tunachukua tunakula, tunafanyaje hivi hivi hivi. Siku moja sasa tumekaa pale, ambao sasa jamaa washaambiwa waturudishe sasa. Tunakuta konvoi ya watu inakuja ya maaskari si zamu yetu kufa leo nini? Mbona tuelewi eh? Maka jamaa kila usiku lazima watu wachomolewe waende wakauawe.
Kulikuwa maana yake kulikuwa kuna watu wengine ambao ni magaidi hao.
Lakini hawakuwekwa chumba pamoja na sisi.
Nyinyi mliokuwa watatu kama mlivyoenda.
Sisi tumewekwa chumba tatu na tukamkuta msauzi mmoja Mwafrika pale naye alikamatwa. Ndio tukakaa kile chumba kile. Lakini vyumba vingine navyo watu wapo. Na sisi tulikuwa tumewekwa mule kwa sababu si bado tunaendelea na uchunguzi. Wajiridhishe tuko nyuma ya nani. Na kweli kwenye maswali kwa wanatuliza, mtu fulani mnamjua? Tutamjua je mtu wa Msumbiji? Mimi simjui bwana. Mtu fulani unamjua? Akamwambia mimi simjui huyo mtu. Mtu fulani unamjua? Au wanawatafuta wale viongozi, inawezekana labda sisi tumetumwa na wale. Sio, unanielewa? Basi walipofika pale akashuka dada mmoja anaongea Kiswahili vizuri. Tukaenda tukahojiana na yule dada. Yule dada akazungumza, akasema kwani wao wana kila kitu eh? Sasa kwa nini mnataka kuwaonea watu ambao wana kila kitu cha kuingia kwenu? Na hawa kama wangekuwa magaidi kweli wangepita hapo. Wakagonge passport kweli? Akasema hapana, hiyo kitu sio sahihi. Kama tunataka tukufanye dhulma tu tufanye, lakini kwa hiko sio kitu sahihi. Tukarudishwa tena ndani. Sasa mimi matumaini nilikuwa nayapata, yule bodyguard wa kamanda wakati ananirudisha hivi njiani akawa ananiambia, rafiki usio na wasiwasi, narudi Tanzania salama. Kwa hiyo mimi nikaona jamaa bwana akaniambia tunarudi Tanzania salama, lakini sijaelewa ni nini kinachoendelea, sijaelewa. Bwana, siku moja Jumapili tumekaa tuna lile wala hili, tushapigwa na butwa, kusema kweli mule ukulala ulali, feeling tu zinakuja za nyumbani, watoto, mke, inakuwaje hivi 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 hivi. Nasikia wale mashehe tokeni nje. Toke nje. Sasa tukatoka nje. Nendeni mkaoge na sabuni. Mbona kuoga na sabuni leo? Alafu hakuna bunduki. Imekuwaje? Chukueni chakula mle tunakula. Leo mnarudi Tanzania. Watuambia leo mnarudi Tanzania. Mimi nikamwambia wenzangu rudijiua Tanzania usio salama. Tufika Tanzania tutakaa ndani. Akasema hakuna bwana. Akamwambia Tanzania mimi naijua. Tutakaa ndani si Tanzania. Hatukae bwana kweli bwana, Newala tu pale. Sisi mbele, nyuma makomando, escort ya polisi ya kule Msumbiji tunasindikizwa. Tunafika pale Newala pingu tena.
Tanzania nao walianza kupata wasiwasi au ni nini labda huko?
Wao ndo wametaka turudi, wao ndo wametaka turudi. Kwa na wao wana jambo lao sasa, wana wasiwasi na sisi magaidi kweli.
Okay.
Ila wale jamaa wametuandikia na barua, hawa sio magaidi, wangekuwa magaidi tusingewarudisha. Tumejiridhisha kwa kila kitu. Basi kufika pale tukalala Newala polisi mule basi.
Ngoja kwanza, kule kwenye kuhojiwa huko mlikuwa mna, kwa sababu tunasikiaga unapohojiwa ili useme ukweli kuna kupigwa, kuna kupewa mateso, kuna nini. Hivi vitu walikuwa hawavifanyi.
Msumbiji? Msumbiji hatukupata mateso sisi.
Okay.
Hakuna mateso Msumbiji tuliyoyapata sisi. Kwa sababu kila kitu tulikuwa full tunacho. Unaona kwenye kuhojiwa pale hakuna mateso yote kwenye kuhojiwa. Na kuhojiwa nilikuwa naenda mimi tu kwa sababu mimi ndio kiongozi, wale wenzangu hawaendi. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa kiongozi, wale wenzangu hawaendi.
Okay. Sawa, sasa hii mmerudi ndo mnakabidhiwa.
Makabidhiano pale tunakula pingu, tunalala eneo la ndani polisi. Kaambia ndugu zangu, si nilikwambieni? Hii ndo Tanzania bwana. Tukapigwa ndani pale. Asubuhi saa 3 ikaja gari la jeshi. Tukapigwa pingu tena, kufungwa kwenye gari mule, tukapigwa wawili wawili pingu. Tukatokelea pale Newala, tukarudi zetu Mtwara. Yule askari wa Newala ananiambia, Shafi ukienda huko semeni kweli kabisa, msiongope ongope huko sio mahala salama.
Okay.
Basi tukaenda Mtwara kweli, tukaenda makao makuu ya jeshi kule, wakaturudisha, Tukafanya mahojiano na afisa uhamiaji pale, tukahojiana naye, tukashangaa tunaekwa tena ndani. Umeelewa?
Yes.
Tukapigwa ndani Mtwara pale. Pale tuliteseka sana Mtwara ndani kwa sababu yani mazingira ya Msumbiji na huko tofauti. Chumba kidogo, tunalala watu wengi, chakula shida, pale na sisi hatuna ndugu. Ikawa maisha tafarani, mule unalala na wauaji, washenzi tu nini. Yani ilikuwa tafarani pale.
Kuna watu kweli ni wauaji lakini wanakamatwa.
Wapo. Na wapo watoto mule Mtwara kweli wanakwenda kujiunga na vikundi ambavyo vya kusema wanahamasisha dini hali ya kuwa hawajui nyuma watu wana malengo yao mengine. Mimi mule ndani niliongea na watu wengi sana, kama ona kabisa huyu dogo anatoka kwa mpaka namuhusia dogo, hizo dini. Hakuna dini ya kwenda kuua watu ovyo. Unachokifanya wewe unaenda kwenye mitaji ya watu.
Wao wanasema wakiua watu wanapata nini au labda
Shida yao wao sasa. Unajua hakuna kitu kibaya kumwambia kwamba ukifanya jambo hili simulizi unakwenda peponi.
Okay. Sasa nimekumbuka hiyo hata Kenya hapo juzi watu wamefukiwa, nimekumbuka ile ya Mfalme Kibwetere ile kwamba tunawachoma moto tunafanya.
Wamechoma kanisani moto. Imani mbaya sana kwa sababu mtu unamwamisha kwamba huyu anakwenda peponi. Na wale wanaambiwa mkienda mkifa kule nyie mtakwenda peponi.
Okay.
Sasa waulize wanaokwenda kwao Msumbiji kujiunga wapi? We hata Alifatateni hujui wewe. Yaani hata sura moja katika Qur'ani hujui. Wewe unafanya nini?
Okay.
Unafika unaanza kumfungulia darasa. Maana ilifika mahala pale mimi ndo ikawa imamu wao mule ndani gerezani, mule maabusu mule. Na swalisha, nikishaswalisha na waeka chini, na waelekeza. Misimamo hiyo hakuna katika dini. Tusingefanya kazi ya kulinganiana, tusingefanya kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hilo jambo nyuma kuna kitu nyuma kinachoendelea kijagundulika tu. Lakini wewe kwa sababu wanajua unapenda dini, wanakuambia twende tukatangaze imani kule, tukifa tunakwenda peponi. Na wana maneno matamu inaonekana.
Okay.
Yani wana maneno yale wakikuvuta wale inaonekana maneno yao mabaya kweli kweli, yani wewe mwenyewe unakubali. Basi tukazungumza na kila baada ya swala pale, tukishamaliza kuswali mimi natoa mawaidha, sometime Mbogo anatoa mawaidha, tunawahusia, hakuna dini hiyo ya kuua watu, hakuna, mnaupaka matope Uislamu. Uislamu ni dini yenye sheria, yenye kila kitu, hakuna dini kama hiyo. Lakini kweli tumewakuta, mimi siongopi. Vijana wapo wanakwenda, wanavuka wanakwenda. Yaani ili sina haja ya kumficha mtu. Nilivyokaa pale ndani Mtwara nimeona kabisa, ukimwangalia wewe bwana una elimu gani? Mbona njoo kwanza wewe una elimu gani ya dini? Hajui chochote masi. Mimi nakwenda kwenye jihadi tu kupigania dini, nikamwambia kuna dini. Hakuna. Pale tukakaa siku 28 ndani. Maji tabu, serikali itazame hili jambo. Maji tabu, vidirisha vidogo, hewa hakuna. Yaani kama mimi ndo nilikuwa mgonjwa, unajua mimi nina ugonjwa fulani hivi. Sijui ni kila nini, yani mwili unakuwa unaniwasha sana.
Okay.
Sema kule Msumbiji nashukuru yule OCD nilivyomwambia, akaniambia dawa zako zipo, nikamwambia nazo. Akaenda kunichukua zile dawa akaniletea. Nilipofika pale Tanzania nikamwomba Mungu, ya Rabbi usiniletee ugonjwa mpaka nitakapotoka. Na kweli wallahi Mungu hakuniletea siku 28 mpaka ule ugonjwa mpaka pale natoka. Lakini ni shida mule ndani, heshima tumepata kwa sababu ya tu dini. Na ule umaarufu labda nilikuwa nao ndo tukapata heshima ile. Kabisa kabisa. Tukitoka hapo tukaingia kwenye mahojiano. Na pale sasa unahojiwa na watu karibia 10, 15 wamekuzunguka pale. Tukafanya mahojiano siku ya kwanza yakashindikana.
Wao walichokuwa na doubt kikubwa ni nini?
Maswali yao yale wanajiridhisha kwamba sisi kweli sio magaidi na hatujaingia kule kweli kwa kwenda kujifunza na kufanya fujo na kwenda kuua watu, na kweli tulienda kwa sababu hiyo.
Okay.
Tukamwambia sisi dokumenti zetu tunazo bwana. Na tena tukamwambia ili magaidi kweli magaidi wanapita kupiga nani kabisa passport kabisa kuna nani kweli? Wajulikane kabisa kwamba wao wameingia. Siku ya kwanza hatukuelewana. Tukarudi tena ndani. Tukaja siku ya pili tena. Tukahojiana. Ngoma tukamaliza saa 11 jioni. Ndio tunamaliza yale mahojiano yale. Maliza sana mahojiano ndio tukayamaliza pale. Kuyamaliza pale ndio tunachukua gari tunaletwa wapi? Dar es Salaam.
Wanawasafirisha wenyewe au mnarudi wenyewe?
Hiyo tulirudi wenyewe tena.
Okay.
Hiyo hajatusafirisha, hiyo tulirudi wenyewe. Yule mkuu tu alikuwa na namba yangu na mimi namba yake, akaniambia bwana, ukifika Dar es Salaam nataka ukaripoti Chang'ombe.
Tena.
Tena kweli tulipofika nikawapigia ndugu zangu siku ya pili nikaripoti tena Chang'ombe.
Tukaenda kuripoti Chang'ombe, tukaandika maelezo, tukawa kila siku tunaripoti pale Chang'ombe. Tukaripoti, lakini kipindi kile nimerudi ndo kipindi nilichoumwa sana. Ndo kipindi cha corona ujue kile. Niliumwa sana ndani mpaka ikawa hatari. Mpaka nikajiona kabisa mimi nang'oka hii. Niliumwa sana kutokana na ile hali ya hewa kule. Alafu kulala ndo unalala chini. Hakuna cha kulalia, unaweka tu chupa ya maji hivi ndo kama mto wako. Basi katika kuripoti poti, kuna siku tunaenda kuripoti Chang'ombe pale, tunashangaa kamata au weka ndani.
Okay, mmetoka Mtwara, mmekaa siku 28 ambayo tayari mpo tayari Tanzania. Haya, mpo hapa ambapo mmesharudi, mpo nyumbani kabisa kwamba kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, kuna balozi, napo kamatwa weka ndani kila siku mnaporipoti. Kuna nini mlikuwa mmekifanya tena?
Yaani hakuna hata chochote yani. Sasa sijaelewa hata nini kilicho kinaendelea. Kamata weka, tukakamata tukatiwa Chang'ombe ndani pale.
Okay.
Kutiwa Chang'ombe kani tukakaa kama lisali moja hivi, gari ikaja nje ya polisi. Nasikia watu tokeni tokeni tokeni, wako wapi tokeni? Watu wameshika mibunduki tena. Tokeni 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 tokeni, watu wanatawanyishwa pale. Tunatiwa ndani ya gari ile Tazara, kituo cha polisi. Tunaenda kutiwa ndani pale Tazara. Kutiwa ndani Tazara pale, tunalala pale mpaka asubuhi. Tukakutana na mkubwa mmoja, ndio tukafanya mahojiano pale. Tukahojiana kuanzia saa 5 ile mpaka saa 12 jioni. Si tunahojiana tu. Baada ya pale bwana tukapeana mikono, tukaambiwa turudi tena Chang'ombe. Tukarudi Chang'ombe pale, tukatia saini pale kwamba tumekuja kuripoti, tumetoka kule tumeambiwa hivi hivi. Ndio tukaruhusiwa kurudi zetu mjini, kurudi zetu nyumbani tena. Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyotutokea.
Kazi ya dawa ni kazi kweli?
Shemi, kazi nimepambana hii kazi ya dini nimepambana nayo sana sana, nafanya kazi sana. Mimi sitegemei kwa mlipwa na mwanadamu. Sitegemei kabisa. Na lau kama mimi ningetumia kuwa natumia kazi ya dini kwa ajili ya kujifaharisha na maisha yangu, mimi ningekuwa na maisha bora sana. Tena mazuri, lakini ndo maisha yangu haya unavyoona. Mimi hata basikeli sina. Napanda daladala mpaka watu wananishangaa. Shafi wewe maarufu unapanda daladala, sawa. Nitazipanda sana peponi huko, nitapiga misele sana na pado pado peponi.
Yes.
Mashehe ndo anatakiwa kuishi hivyo kaka, sikudanganye mtu. Kwa sababu shehe, wewe umechagua ushehe, kazi yako kuwafata watu. Si ndo kazi ya shehe?
Ndio. Ndio.
Ukishakuwa shehe, sio watu wakutafute wewe.
Wewe ndo watafute watu.
Si ndo kazi yako ya mtume? Kwani mtume alikuwa anafuatwa na watu au yeye anatafuta watu? Wewe ndo kazi yako ukaipeleke dini ya Mungu mbele. Kwa hiyo wewe ndo unaenda kuwatafuta watu, sio wewe unakaa ofisini watu wakutafute wewe. Sio shehe huo, huo ni ushehena. Yani kazi yetu.